Kwa jina naitwa Swalehe Msuya kutoka Chuo cha Ualimu Korogwe, kuja kujifunza somo la physics na nimekuja kwenye mafunzo kwa ajili ya usimamizi na uandaaji sahihi wa maabara zetu huko vyuoni. Kwenye physics tumejifunza mambo mengi. Baadhi ya mambo hayo ni namna ya kurekebisha vifaa vya kielektroniki, vifaa vya kiumeme, namna bora ya kutengeneza practicals ambazo zinakidhi matarajio na malengo ya mtaala. Pia tumejifunza namna bora ya kutengeneza nyaraka na kuzitunza nyaraka mbalimbali. Pia tukaendelea kujifunza namna tunavyoweza kuzifanya hizi shughuli tunazozifanya ndani ya maabara zikawa fursa ndani ya maabara yenyewe, chuo au hata nje ya maabara, zikawa kama sehemu ya ujasiriamali kwa watu wanaotoka au wanaojifunza kupitia practical hizi. Mafunzo haya yametusaidia sana. Moja ya msaada ambao tunaweza kuona ni wa moja kwa moja ni namna ya kupunguza gharama za ununuzi wa vifaa vya maabara ambazo ni ghali sana. Mafunzo haya yanakuwezesha kurekebisha baadhi ya vifaa vyenye hitilafu ndogo tu vikarudi kuendelea kubaki kwenye matumizi, badala ya kufikiria kutumia hela hizo kununua vifaa vipya. Hilo jambo la msingi sana na faida kubwa. Jambo la pili ambalo ni la msingi na lina faida ni namna bora ya kutunza nyaraka. Hili linasaidia kuzuia ubadhilifu. Iwapo mtu mmoja atahama kaletwa mtu mwingine, unaweza kutrace vizuri mfululizo wa vifaa vilivyokuwepo, vilivyoharibika na kadhalika. Na pia ununuzi wa vifaa vipya unategemea sana nyaraka hizi. Kwa hiyo hii ni sehemu kubwa sana na itaokoa fedha nyingi sana kwa nchi yetu kwa ujumla. Mwisho kabisa, ningependa kuishukuru sana Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na mradi kwa kupitia mradi wetu wa TESP. Kwa kweli wametuwezesha kwa kiwango ambacho hakimithiliki, tunaweza kusema hivyo. Na pia tungeomba mradi huu au fursa hizi ziendelee kupatikana kwa sababu zinatuokolea fedha nyingi sana sana ambazo zinaweza kufanya jambo lingine la kimaendeleo.